Natamka amani juu ya anga na ardhi ya Tanzania. Nasema na wewe ardhi ya Tanzania kwamba hautakunywa damu ya Mtanzania, hautakunywa damu ya kijana wa Tanzania tena. Is no more. It is no more. Hautakunywa tena damu. Hakuna mfupa atakaovunjika juu ya ardhi yako katika jina la Yesu. Hakuna mwili na nyama zitakazotawanyika kwenye hiyo ardhi tena ya Tanzania, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kama alivyosema msalabani kwamba imekwisha, na mimi nasema imekwisha katika jina la Yesu. Amen.
Fantastic. Naomba wasipandishe watu wengine tena, sababu ndo tunamaliza hivyo. Wale uko hapo juu nafikiri ndio tunamalizia hivyo. Alafu tutaendelea kesho inshallah Mungu akipenda. 2025 karibu.
Asante Nuru. Muda mwingi nikipandaga nashukaga, ila nakaga hapo chini nasomaga watu mamluki na kila kitu, sema muda mwingine nakushtua naandikaga kwenye comment hapo, maana kwenye live yangu nikifungua muda mwingi napo wananipandia kule hivyo hivyo. Ila kuna kitu kimoja ambacho nataka niseme kwa kina mama ambao nitatoka siku ya tarehe 9 napo kwenda kuandamana na sisi. Kama una mtoto mdogo, mbebe mtoto mdogo, mbebe mgongoni, nenda naye, usimwache nyumbani. Na kitu cha pili inabidi ukumbuke, beba maziwa ya mtoto, beba Pampers na beba na nani na wipe na beba nani mosquito spray na beba kitu kinachoitwa blanket kwa ajili ya mazingira. Wipe kwamba unavyotembea utatokwa na jasho, utahitaji kumnyonyesha mtoto, ujifutefute, uweze kumnyonyesha mtoto na wewe mwenyewe kujifuta. Maana tunapoenda ni maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kuna wale watu ambao kama wa UCCM whatsoever. Kuna vitu ambao nataka niseme kwa wao. Tarehe 9 familia, tarehe 29, nirudi kwanza nyuma kwenye tarehe 29, familia ya wale watu waliopoteza watoto wao, familia iliyowakuta na hao majanga, sasa hivi hawajapata miili, hawajapata kitu chochote. Unadhania sasa hivi wana maumivu gani kwenye mioyo yao? Wana maumivu makubwa, na wanategemea sisi tunapoenda tarehe 9 Disemba tukachukue wale walioyaanzisha. Lakini kuna watu kwamba wanakaa wanaona kwamba wale wameenda, ndo hawa ndo wanakuja mtandaoni wanatusumbua, wameenda, wanaenda kuuza damu za watu kwa milioni 3 wanaopewa kuja kuhamasisha huko, hakuna maandamano. Tunaenda kutaka haki. Nchi ukiongea, nchi imegeuka, tunaongea kwenye TikTok kwa amani, lakini ukiongea mtaani unakamatwa, unapelekwa, unaonekani tena. Jamani, tumefikia pabaya. Inabidi kila familia tuhamasishane, inabidi tutoke tarehe 9 twende uwanjani, tunajua wape pa kwenda, tukapambane. Wanaume tupambane, wanawake napo tupambane, tusimwache mtu sehemu, tusimwache mwenzetu ambaye tumekuwa naye. Kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo nataka niviozeshe hapa kabla sijachukua muda mwingi, maana nitachukua tu dakika moja. Tumeshashinda. Kitu cha kwanza, tumeshashinda. Ukiangalia Umoja wa Mataifa ulituma karatasi, ulituma barua kwenye Instagram, angalia Umoja wa Mataifa ikasema Tanzania inabidi iwaangalie waandamaji wa exercise right zao. Angalia ipo kwenye Instagram ya Umoja wa Mataifa, waliposti ile kwamba Umoja wa Mataifa unajua nini kinaenda kutokea tarehe 9. Sasa kwa nini kama tunaweza kutoa kujipa kipeo tukapambanie wale waliofariki tarehe 29, tusimamie damu zao na tupate haki zetu na uhuru hata kuongea. Huwezi kuongea, unakaa kwenye nchi, huwezi kuongea, huwezi kusema kitu chochote. Tunakuwa tunajiweka nyuma, tunakuwa tunajiweka nyuma. Tuendeni mbele, twendeni mbele, nawaambia twendeni mbele, hatuna kurudi nyuma, twendeni mbele. Utamaliza shule, utakuwa una kazi. Kwa nini tusiende kukangoa vitu vyote tukapata serikali ambayo itakuja kutupa kazi? Watoto wakimaliza shule watapata kazi, wataenda chuo watapata kazi. Tunakaa na serikali ambao hakuna serikali. Bwana, ngoja nisichukue sana muda, naona muda wangu umeisha.
Shukrani sana. Nondo hizo. Okay, nani no, nilimpandisha IQ hapa kwa swala moja tu sababu alishachangia yeye. Ninaomba watu 800 wote, kama hujamfollow huyu brother, naomba mumfollow tafadhali. Namuombea follow as a person. I mean Personally. Naombeni mumfollow IQ tafadhali. Watu wote naomba tumfollow. Wakati brother Ethan ndugu yangu anazungumza. Karibu sana ndugu yangu. Naombeni tumfollow IQ watu wote, au umeweka password, umeweka nani private.
Yes, mambo inakuwaje bro?
Naombeni tumfollow watu wote tafadhali wakati tunamalizia.
Mara nyingi kwanza ni wasalimu, inakuwaje huko?
Shwari ndugu yangu.
Niseme tu kwanza, mara nyingi wanao wengine wanao request kupanda watoe private cha kwanza. Kwa sababu wao wanamwomba Nuru, yeye hapa anakuwa haangalii watu, wanaoangalia ni moderator. Toa private.
Yeah.
Sijui unajificha nini cha kwanza.
Nafikiri IQ anasema hayuko private.
Hicho ninachotaka kukiaddress.
Naombeni watu wote tumfollow IQ.
Huyu hayupo private, kuna wengine walikuwa wanaomba nikawa naambia tueni private, tueni private.
Tunamalizia. Shukran for the gift.
Cha pili nafikiri katika majanga aliyotokea TZ hamna ambaye alijamgusa. Kusema kweli. Mimi mama yangu alikuwa CCM, lakini mpaka sasa hivi hataki hata kuisikia. Ukimgia CCM anaikemea kama anavyomkemea shetani. Mama yangu ndiye ameokoka, mimi ndo mbishi tu, nimeokoka na kulegalega. Wewe mwenyewe blazo unanijua. And kuna siku mpaka nilikuambia, unakumbuka hii ya mtoto ambaye nilikwambia, yule ambaye dogo ambaye alizika nguo
Yeah.
wakaja wakapata mwili, na yule kaka aliyekuwa anaongea yule ni kaka yangu mimi, baba mmoja mama mmoja, katoka yeye kafuata katikati, nimefuata mimi watatu. Kwa wengine tunakaa nao yani huyu ni mtoto wa baba yangu mdogo, ambaye baba yangu mdogo na baba yangu tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo sometimes ndio maana umeona kwa kipindi kirefu waga sipendagi live, nimekaa tu kimya. Nimekaa pembeni nawaza, nawazua.
Yeah.
Ila nikwambie tu kwamba wengine tumekaa na mioyo, tumekaa na hasira moyoni. Hatujui leo, hatujui kesho tutalipiza lini. Sisi jamii yetu na Kikuria na Umasai. Unaelewa? Bro, kuna mambo ya kuogopa ogopa haya sisi kwetu ni mwiko. Eli tuue tujue kama kuliko kuonewa na vitu kama hivyo. Tumekaa kimya kwa muda. Na nafikiri kuna wengine watakuwa wanakaa au hivi sisemi, na wasikiliza tu. Kuna wengine wengi ni mablock, kuna wengine nilikuwa nafahamiana nao. Na wengine kuna issues zingine hata za Instagram nitakushare. Nilimwambia kuanzia wewe jamaa, mimi na wewe mazoea basi. Na kuanzia leo usinikute nikujua. Yaani ukinikuta niko sehemu fulani ukisogea na kupiga. Nilimwambia hivyo live. Ifikie kipindi sisi kama Watanzania tuwe tuna moja, tusiwe baridi na moto. Tusiwe vuguvugu. Kuna moja, uwe baridi au uwe moto. Ukiwa baridi kaa na baridi wenzako. Ukiwa moto kaa na moto wenzako. Mambo ya kukaa vuguvugu kitakuramba kama kina Masanja mkandamizaji. Baridi vuguvugu hao. Kitakuramba. Mawili, kuwa baridi au kuwa moto. Na nilishasema yote, hata kama ni ndugu yangu mimi ambaye nimezaliwa tumbo moja, ningekuona huko CCM, mimi naye ni basi. Tunablokiana, ni tunaishi. Kwa sababu mimi nimeshapoteza ndugu sasa hivi. Nimekaa tu naangalia. Kwa hiyo haya maandamano ya tarehe 9 kuwepo yatakuwepo. Wataleta na tutataki jinsi wewe unavyojua sisi tunataki vipi. Na wasifikiri watu information zinazokuwa vinavyokuja huko mitandaoni sio nini zingine. Wengine tumekaa kimya tu. Sources ziko nyingi. Kwa mimi ninachosema tu ndugu zanguni, tuendelee tu kuomba Mungu. Tuendelee kupambana. Mungu anatupigania, Mungu anatutetea, na katika hili mwanga umeshaonekana. Kila kitu kinaonekana sasa hivi. Hakuna kitu kisichoonekana. Kila kitu kipo wazi. Hakuna kitu kisipo wazi. Ni baadhi tu ya watu wachache ambao tayari, unajua nilishasema kitu, ongea kwa kudharau au kuongea kwa kuwatukana. Mimi nilisema tu ili uwe CCM lazima uchukue akili zako uweke matakoni, alafu matako ndio unaweka katika ubongo, unapokaa ubongo. Kwa huwezi ukafikiria. Kuna vitu ambavyo ni nature tu, viko vya kawaida, wazi. Yaani viko tu vile wazi, lakini mtu akikileta jinsi anavyokizungusha hakina hata maana. Imefikia kipindi hapa nilipo, na sitamtaja, na ndugu yangu aliyenipokea vizuri tu, ni kama jirani, lakini huwezi amini, anakuambia mimi ndugu yangu wa kuzaliwa tumbo moja nimemkataa kisa CCM. Kwa hiyo nachoongea wengine tutawakataa. Na hii haitakuwa mwanzo tu, hata huyu akitoka madarakani mambo yakiisha nitakukataa. Yaani ni maisha, iwe hivyo. Ifikie kipindi uwe baridi au uwe moto, usiwe vuguvugu. La sivyo huyo aliyeko vuguvugu atakusaliti na kukuua. Ni heri umkatae sasa hivi, kata kichwa huyu nyoka. Tunaanzia kwa hao vuguvugu kabla tujafika huko juu, hapa katikati hao vuguvugu wakate. Yaani unakata mwisho, mwanzo mwisho. Hili ndicho nilichotaka nikisema.
Shukrani sana bro. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu wa CCM ambao ni marafiki zangu sana. Nimeshawa, I mean, yani mimi ukisha support tu wauaji automatically na ku disconnect. Yeah. Automatically na ku disconnect. Sasa watu wamekufa, na kukuta unachangia mada kwamba unasema watu walienda we. Yo, no man. No. Enes, karibu my brother.
Da, bwana bro, shukran sana kwa hii nafasi ndogo sana ambayo nimeweza kupanda. Though nitazungumza vitu vichache sana kwa udogo, lakini kwa sababu najua time ishaenda tayari.
Yeah.
Unajua kaka Nuru, mi binafsi sina chama. First of all, natakiwa lijulikane hilo, lakini ukinipa CCM na bangi nitachagua bangi. Alafu kitu cha pili, kaka Nuru na wengine, unajua familia zetu sisi za Kiafrika ama za Kitanzania tumeishi kwa msaada wa maneno ya wahenga, si ndio? Kuna wahenga walizungumza kitu kimoja kwamba vijana ndiyo taifa la kesho. Hii ni kauli ambayo wakati tunakuwa sisi watu wote tulikuwa tukikuwa tukiisikia kwamba vijana ndio taifa la kesho. Sasa kama kweli nyinyi watu wazima mnatambua kwamba vijana ndio taifa la kesho, si ndio? Sasa hilo taifa la kesho ambalo mlikuwa mkilisema kila siku ndio hili sasa hivi. Sisi ndio vijana ndio taifa la kesho, tumeshakuwa tu vijana sasa hivi. Sasa tunahitaji muda wetu na sisi tuhitaji kile ambacho kilichokuwa ni cha kwetu, kwa sababu mlikuwa mnatuambia vijana ndio taifa la kesho. Imefika muda sasa tunahitaji kitu chetu. Kwa nini mnatuzuia? Tupewe kile ambacho sisi tunastahili. Umesikia kanuni na watu wengine.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Kaka Nuru, unajua Roma haikujengwa siku moja.
Exactly. Took years.
Unaelewa?
Yeah.
Unajua maandamano mara ya kwanza watu wakati yanapangwa kutokea, watu wengi sana, baadhi ya wao walikuwa hawaamini kwamba yatakuja kufanyika kutokana na historia ambayo tumeitengeneza sisi kwa nchi yetu. Lakini tulifikia hatua kuandamana kwa sababu vitu vilikuwa vinamrundikano, vitu vingi, mambo yalikuwa mengi. Ikafika muda tukafanya hivyo na ikatokea kweli, si ndio? Katika kila safari yoyote ya maendeleo lazima watu muachane. Hamwezi kuwa sawa watu wote, lazima mtofautiane, na huo tofauti ndio unaotengeneza maendeleo ya baadaye ambayo kila mtu akitafuta. Hamwezi kuwa sawa siku zote, lazima mtofaute, lazima mtengane tu, fikra, mtazamo na kila, lazima mtengane. Sasa huo mtengano ndio unatengeneza future iliyokuwa bora. Unaona tukizungumza hapa, kuna watu wanakaa wanalipwa hela kwa lengo la kuja kuzuia ama kucrash kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Maneno ya Kaka Nuru, wapo watu ambao wanalipwa hela wanakuja paka hapa, wanakuja kuzungumza ujinga na ni upumbavu na ni kitu ambacho kwa akili ya kawaida, kwa mtu mwingine na akili ya kawaida hawezi. Hivi naomba uniambie, mtu ameshiriki katika mauaji, mtu ameshiriki katika mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, mtu ameshiriki katika mauaji ya watu ambao walikuwa nyumbani kwao, majumbani kwao. Umenielewa? Leo huyo huyo anakuja anakupa hela, uende ukamtetee kwa watu. Hiyo unanunua uhai au unanunua haki ya watu wengine. Kumbuka hata wewe mwenyewe ipo siku watu wanakuja kununua haki yako.
Enes nikwambie kitu. Enes nikwambie kitu brother, kwa sababu wewe ndo nani wa mwisho tutamalizia hapa. Mimi personally babangu mimi alikuwa ni kada wa CCM. Unaelewa eh? Mimi personally mimi sina shida na watu mtu kuamini kuwa mwanachama wa CCM. Unaelewa? Sina shida hiyo.
Yeah.
Ila sasa hivi tuna hatari moja, tunaongozwa kwa sababu unapomzungumzia Samia moja kwa moja utazungumzia CCM. Unaelewa?
Yeah, big time.
Yaani utaacha kukwepa kuzungumzia CCM.
True.
Sina shida mimi na nani na watu ambao wamejiunga na CCM.
True.
Sababu babangu mimi alikuwa ni CCM, kada wa CCM, tena wale watu wa mwanzo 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 mwanzoni, unaelewa?
True.
Shida iko kwa mtu ambaye anashabikia na anafurahi sana watu ambao wamekufa.
True.
Unajua tumepoteza maelfu ya watu. Bro, tathmini zinazodanga hizo takwimu zinazotajwa sio za kweli. Bro, ni malaki ya watu wamekufa. Sio maelfu, sio 10,000, ni malaki ya watu wamekufa. Unaelewa? Big time watu wamekufa. Lakini mimi napata shida kwa rafiki yangu ambaye mimi nimempa, of course inawezekana sio na umuhimu sana kwako kwa asilimia zote hizo, lakini mpaka mimi nao kukutana tumeongea hata hapa TikTok, hata kama hatuna namba, unaelewa eh? Tunazungumza, lakini mimi tuliaminiana sisi ni marafiki. Unaelewa? Sisi ni marafiki. Mimi nathamini sana friendship.
Yeah.
Unaelewa? Lakini inanipa shida sana kwa wewe unatumia nguvu kubwa kuamini kwamba watu waliokufa walijitakia.
Yeah.
Unaelewa? Ili hali kuna watu walipigwa risasi nyumbani, wamepata nyumbani, wamekuwa wameshutiwa nyumbani.
True.
Sio, unaelewa? Watu wamepigwa risasi za vichwa, wako nyumbani, mwingine anaenda kupata nani bidhaa dukani amepigwa risasi.
True.
Lakini wewe rafiki yangu uko mbali unasema kataa maandamano. Alafu kibaya zaidi unaanza kutunga baadhi na uongo, unaaminisha maelfu ya watu kwamba eti kwamba kitu hichi hapa kiko sahihi, kitu ambacho sio kweli, ni uongo, na unajua kabisa ni uongo.
Yeah, true.
Unaelewa? Yaani hicho kitu kinaumiza sana.
Yeah.
Okay, tutaenda kwenye tutakinzana kwenye itikadi, lakini tunakuja kwenye realistic, tunajadili reality issues. Unanielewa? Watu wamekufa.
Yeah.
Na imagine watu ambao wamekufa ni walikuwa kwenye right track, wanadai haki zao. Watu wanadai haki. Unakuja unaambia watu okay, mimi siwezi kiunafiki unafiki, eti mimi siwezi kushawishi watu waandamane kwa kuwa mimi niko mbali. Nonsense. Sio, unanielewa? Ni upumbavu. Wewe ambao unasema uko mbali tuwezi kushawishi, na wakati unakula mema ya nchi na unajua kabisa watu wanaopambana nyumbani hata milo mitatu wanakosa. Unanielewa? Wewe ambao uko mbali ndio ipaswa kabisa ungeshawishi watu waang'ang'anie haki zao, maana sio kosa. Umeelewa? Kwa sababu wewe ulioko huko umepata opportunity nzuri, unafanya kazi vizuri na unatuma hela nyumbani vizuri.
Yeah.
Eti kusema kwamba eti mimi siwezi kushawishi sababu niko mbali, bora ningekuwepo, ni unafiki mkubwa. Tena nakuona kama tutusa taira big time, yani nakuona ni taira ambaye hujielewi.
True.
Tena wewe ambao uko mbali ndio ungepasa kabisa utie nguvu. Wewe umepata exposure, inatakiwa utie nguvu.
Mm.
Okay, nyumbani kwetu hatuna madini. Nyumbani kwetu tuna madini. Huko mahali uliko hawana madini, wanaendelea, wana usafiri mzuri, wana maisha mazuri, kila mtu anafanya kazi. Kwa nini usihimize hicho kitu? Eti unajifanya una hekima eti mimi nataka kwa kuwa mimi niko mbali siwezi nikashauri kafa. Tutusa, taira, pumbavu, jinga. Unakuja na elimu za kipumbavu pumbavu eti kusema kwamba eti kwamba unatumia hekima. Tutusa, bumunda.
Mm.
Ngoja nikwambie, huna hekima yote. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kama mtu anapambana kutafuta milo mitatu anakosa kwenye nchi ambayo ni tajiri, hapo unakuja hapo unasema kwamba eti siwezi kushawishwa kwa sababu niko mbali. Bumunda, wewe ni bumunda, pumbavu. Umeelewa? Yaani una tofauti na muuaji yoyote tu. Unanisikia? Mtu ambaye uko nje ndo muda wako mzuri wa kuongea vizuri.
Mm.
Hauwapeleki watu kufa, unawapeleka watu kwenye hatima zao. Sio, unanielewa? Watu wanatoka kuandamana, hawatoki kwenda. Sikiliza, na sijui ni kwa nini watu eti kwamba mnatemu kwamba eti maandamano ni fujo. Kwa nini mnaposikia maandamano mnawaza tu kwamba ni fujo itatokea, kama nyinyi sio watu wa fujo? Okay. Kwa nini kila mnaposikia maandamano Tanzania wana calculate nani damu?
Mm.
Kwa nini? Kama sio nyinyi mnapanga kuua watu. Kwa sababu maandamano yako kikatiba. Huwezi kuambia halaiki ya watu wa mamilioni wote tu waandike barua. Hakuna sheria ya namna hiyo. Ni ubumunda huo, ni utaira. Umeelewa? Huo ni utaira. Kwa hiyo ukiwa nje, mimi nawashauri tu kwa uzuri diaspora. Kwa uzuri tu. Kwa uzuri tu. Mahali ambako mmeenda ni kwa sababu nyumbani hakuna opportunity. Umeelewa? Mimi nawapa big up sana ambao mko nje.
Mm.
Umeelewa? Kwa kwanza mmechungulia fursa nje, umeelewa? Mkatoka mkaenda kutafuta fursa nje. Kwa sababu nyumbani hatuna fursa.
Ile hali nyumbani tuna kila kitu. Nyumbani sisi tuna madini. Nyumbani sisi udongo wetu mzuri unaota kila zao. Huko Ulaya ambako mpo hakuna embe ambalo linaota. Hakuna nanasi ambayo inaota. Umeelewa? Hakuna chungwa ambalo linaota. Yote yanatoka nyumbani kwetu sisi kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa kwa nini ndugu zetu wanaweza kuteseka? Kwa nini ni lazima kila msomi ndio apate kazi? Na kati huko ambako mpo nyie, hata mtu ambaye hajasoma ameandaliwa system nzuri ambayo anaweza akafanya kazi, akapata hela na akalipa kodi, hata kama ni bumunda kiasi gani. Kwa sababu sio wote tumeandikiwa tutafaulu kupitia shule. Sio, unanielewa eh? Sasa nakupa hii elimu, sio wote ambao Mungu ametupangia tutasoma ndio tule kupitia shule. Sio, unanielewa? Serikali ina uwezo wa kutengeneza system kila mtu akapata hela, kila mtu akafanya kazi, kila mtu. Ndio maana wenzetu hata anaenda bar anaosha glasi. Baa gani Tanzania utaenda kuosha glasi ulipo pesa? Na kuuliza nyie mabumunda ambao mnasema kwamba eti tuko nje tunashawishi watu kufa. Baa gani Tanzania utaanza kuna nini? Acha tuwapige nondo kwa sababu nyie ni mataira ambao mnajifanya mnatumia hekima, kumbe hamna hekima yote. Ni mapumbavu tu. Mnakuja mnataki watu eti kwamba eti watu eti wanashawishi ili wapate pepa. Yo, mimi nitakaa Ulaya kwa miaka yote ambayo nitataka, lakini hata siku moja sitaomba passport ya Ulaya. Kwa sababu najua Tanzania pako vizuri. Na wala siishi Ulaya kama mkimbizi. Umeelewa? Mimi siishi Ulaya kama, na wala sihitaji passport ya Ulaya. Wala sihitaji kuwa na makaratasi ya Ulaya. Ya nini? Nyumbani tuna kila kitu, tunapambana kwa sababu nyumbani tuna kila kitu. Mimi sio limbukia na makaratasi. Mimi sio limbukia, nilikuwa natafuta makaratasi, natafuta mwanamke Ulaya eti mpaka nipate na kile. No. So, huu ujumbe uwafikie vizuri sana, naambieni kweli. Nyie ndio mna nafasi kubwa sana kwa sababu mna exposure kwa ajili ya kuikosoa serikali. Nyumbani madudu mengi yanafanyika na mnafahamu hicho kitu. Nyumbani madudu mengi yanafanyika. Tuna watu wamesoma vizuri sana nyumbani, lakini mpaka leo wanagongea buku kwa watu wameishia darasa la 7. Mnafahamu hicho kitu. Mnafahamu hicho kitu fika. Lakini mnakaa kwenye platform mnaanza kujaza watu upumbavu eti kataa maandamano. Nani amesema maandamano ni vita? Nani amesema maandamano ni vita? Ni matutusa, mataira. Nani amesema maandamano ni vita? Au msome hata katiba yenu. Katiba inaruhusu watu kuandamana kwa amani. Mnakuja mnajaza watu upuuzi tu. Acheni hizo mambo. Watu wamekufa, tumezika ndugu zetu, marafiki zetu.
Kaka Nuru.
Nyinyi ndio watu ambao natakiwa mtumie fursa hii kwa ajili ya kuambia watu mambo mazuri, kuambia watu jamani, huku tulipo kuna fursa hii na hii na hii. Huku imagine mtu anachukua mbwa wa mtu tu anamtembeza, anaingiza pesa nyumbani kule, mbwa ambao wanafugwa nyumbani wanapigwa, wanauliwa kule, lakini wenzetu huku wanatumia fursa. Mtu anaajiriwa anatembeza mbwa, umeelewa, apate hewa tu nje, afu anaingiza pesa. Hiyo fursa hakuna nyumbani. Nyumbani huku wenzetu wameweza, hawezi kujua tajiri ni yupi, hawezi kujua maskini ni yupi. Ni system ambayo iko vizuri. If you have money, good for you. Umeelewa? Lakini nyumbani kwetu unakuta mtu ana pesa ndo ananyenyekewa. Huku hauwezi kujua hata askofu yukoje, lakini nyumbani utajua kwa sababu ni ulimbukeni ambao tuko nao. Unaelewa, ni ulimbukeni ambao tuko nao. Kwa tunaishi kwenye zile double standard. Ulaya kijana wa miaka 18 anapiga Mercedes Benz.
Yeah.
Si unanielewa? Hajali chochote. Gari Ulaya utajivunia nyumbani tu, utatamba tu huko, lakini huku mtoto anaendesha, mtoto wa miaka 18 yuko anaendesha Range Sport, umwambii chochote kwa sababu system yao iko vizuri, wana enjoy kulipa kodi. Mtoto anapewa hela kila mwisho wa mwezi. Lakini tunasema hizi fursa nyumbani, ili nyumbani kwetu tuna kila sababu ya kuwa matajiri na sio maskini. Unaposikia mtu anasema kwamba anataka kuandamana, ndio imefikia kilio cha mwisho kwa ajili ya kuwakilisha kwenye serikali. Tunalia mara ngapi serikali haisikii? Tunalia mara ngapi serikali haisikii? Alafu unakuja unawaambia watu upumbavu, upumbavu, kataa maandamano, kataa maandamano, nonsense, stupid. Tena siendelea. Tena hata umekumbusha kitu cha ajabu sana.
Yeah, unajua sometimes natamani kujua yani huyu mtu ambaye anapinga hiki kinachoendelea, yani anapewa kiasi gani cha fedha? Na je, hicho kiasi cha fedha unachopewa ndio thamani yako wewe halisi, ndio utu wako? Yani huo ndio utu wako yani. Yani hiyo ndio thamani yako, yani ndio thamani uliyokuwa nayo wewe. Yani unakuja kumtetea mtu ambaye kafanya kitendo, kitu ambacho hata wewe mwenyewe personally umeona kilichotokea.
Na hakuna matamko, hakuna kauli zilizokuwa sahihi, sababu kauli za kushawishi wewe kuweza kupokea hiyo hela na kuja kuingia mmoja kumtetea tena. Unapewa kiasi gani cha fedha? Watu wamepoteza wazazi wao, wamepoteza baba zao, wamepoteza watoto, mpaka watoto wadogo wamekufa. Wewe ni mzazi, unakubali vipi kununulika? Wewe unakubali vipi kununulika? Kwa sababu zipi za msingi? Unalipwa kiasi gani? Huenda hiyo fedha ambayo unapewa wewe haudeserve kupewa. Sio thamani yako hiyo, sio hela yako ambayo utakiwa kudeserve kupewa. Wewe unaweza kuwa unadeserve zaidi ya hicho. Zaidi ya hiko. Tumeona mfano mzuri tu baada ya kutokea walioshiriki kwenye kuua watu wamepewa kiasi gani cha fedha. Unajua Kanunu, mimi niko huku lakini nipo kwenye cycle ambayo nakutana na watumishi wa umma. Yaani watumishi wa umma, watumishi wa serikali, mimi nakutana nao mara kwa mara, tunakaa tunapiga nao story. Tunakaa tunapiga story kama nanili Kanuru. Yaani kuna askari ambaye fedha aliyopewa, yaani kwa akili ya kawaida, hata kwa wewe mwenyewe ukifikiria ukasema kwamba huyu ndo alishika bunduki akapiga, na ananiambia mwenzake wameshatoka kwenye mkuu, wamekuja wamekusanyikana, anakuja anajisifu mbele ya wenzake, bwana, nimewadondosha watu wengi, nimedondosha watu wengi. Imagine anakwambia, anajisifu mbele ya wenzake kwamba nimedondosha watu wengi, nimekudondoshea watu. Nakumbuka nilivyokuwa kozi ndio nilikuwa najifunza sasa kweli ile range nimekuja kuifanya huku. Mtu anajisifu mbele za watu. Alafu wewe ndio unapiga. Ninyi ni watumishi wa umma, ninyi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Jukumu lenu ninyi ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. So now nyinyi mnachofanya ni kitu gani? Mnafanya kitu gani? Usalama upi ambao mnaulinda? Mnalinda kina nani? Kama nyinyi wenyewe mnashika bunduki, mnaamrishwa mshike bunduki mwapige watu ambao ndio mna jukumu la kuwalinda. Sasa unakuwa unamlinda nani?
Mambo ya ajabu sana.
Je, hiko kiapo ulichokiapa siku unamaliza una pass out kozi, kiapo ulichokiapa, ulivyovaa jezi ya kaki, umevaa nguo ya madoa mabaka mabaka, kiapo ulichokiapa, hivi mnavikumbuka hivyo viapo mlivyoviapa? Kwa sababu kwenye kiapo kuna neno lilitamkwa kwamba nitailinda na kuitetea nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa umelinda katika minajili ipi? Kwa kuua watu? Ni ulinzi upi? Unamlindaje mtu kwa kumuua mtu?
Afu wale watu ambao wamefanya protest bro, sio kosa, hawajafanya kosa. Listen, hata mabaya ambayo yalitokea, watu wakachoma vitu, wengine wakatumia mwanya ule kwa ajili ya kufanya uhalifu. Niamini mimi, kama misingi ingetengenezwa vizuri, ule ubaya usingetokea. Trust me, yani hata ubaya usingetokea, watu wasingefanya hizo nani.
Unajua sasa, sikiliza hapo hapo kaka Nuru, hapo hapo kaka Nuru, hapo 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 hapo. Unajua haki ya maandamano of course yes, ipo kikatiba,